Cecy anasema kuna siku alimchukua mtoto, ulimrushia sana maneno, alafu wewe pia ukapost kwamba siwezi mtoto wangu sijui adui nini.
Yeah, ni kweli.
What really happened?
Kiko hivi, unajua mimi Diva katika maisha yangu sipendi unafiki.
Mm.
Yaani mimi ukiniuzi siwezi kukuchekea kwa kukuigizia, hapana.
Mm.
Yaani ukiniuzi ni lazima nikuoneshe kwamba umeniuzi.
Mm.
Cecy hampendi mtoto wangu. Na hiki naongea sio labda kwa kuambiwa na mtu au kwa kuhisi.
Mm. Mm.
Kilichonifanya mimi nistake aina asiwe karibu na mtoto wangu kwa sababu ninajua kwamba hampendi yule mtoto.
Mm.
Na kilichofanya nione hampendi mtoto wangu, kuna siku mimi na Lukamba tulikuwa tushaachana hivyo hivyo, alikuja nyumbani akasema nataka tutoke mimi yeye na mtoto, tumpeleke mtoto sehemu.
Mm. Mm. Mm.
Tukatoka. Tukiwa kwenye gari alikuwa amewasha Bluetooth anasikiza music. Kwa hiyo akawa amepaki gari.
Mm. Kwa ulikuwa wewe Cecy na mtoto?
No, mimi, baba Imran na Imran.
Mm. Mm.
Kwa kule kwa mwanamke wake aliaga, sasa sijui aliaga vipi kwa sababu alipaki gari akawa ameenda kwenye M-Pesa.
Mm. Mm.
Wakati anarudi kwenye gari simu yake ikaita.
Mm.
Wakati simu inaita, kwa sababu Bluetooth ilikuwa iko on, mimi nikawa nasikia kupiga simu ni Cecy.
Mm. Simu inajiconnect. Mm.
Akamuuliza uko wapi? Anafoka. Akamwambia si nilikwambia naenda kumwangalia mtoto alafu nitoka na mtoto.
Mm.
Kwa nini uende? Kwani lazima uende? Si ulishaongea na mama yake kuhusu malezi ya mtoto, lazima uende huko? Ho? Sasa kama kuna malezi ashaongelea kati ya mamake na mtoto, kama kwa hiyo baba atume tu hela simuone mtoto wake. Ni watu ambao walikuwa wanacheza.
Hapana.
Ningekuonyesha video za Imran na babake zamani.
Mm.
Yaani watu ambao walikuwa wanacheza, wanakimbizana, wamefanya hiki, wamefanya hiki. Sasa yeye anazuia kama nani?
Kwa kweli.
Aliporudi kwenye gari baba Imran nikamwambia inakuletea shida, turudishe nyumbani. Akasema hapana, achana naye, twende.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunamtoa mtoto yani aende tu sehemu akaenjoy.
Na hapo mlikuwa mmetoka kwenda wapi kama familia? Mm.
Kwa hiyo hakupenda, akafoka.
Ah, okay.
Kwa sababu gani? Baba ametoka na mtoto wake.
That was not right.
Unaona hiko. Alafu pia tulitoka tukaenda kutafuta shule ya mtoto. Na hii aliniambia baba Imran mwenyewe.
Mm. Mm.
Akanambia huyu vipi? Analalamika kwanza kwa nini yani kwa sababu tulivyotoka tulisnap.
Mm.
Niko mimi, baba mtoto na mtoto.
Mm.
Hakupenda, anafoka kwa nini shuleni mimi na mimi nimeenda.
Mm.
Sasa alitaka aende yeye ni mamake. Mimi ndo mamake na Imran. Lazima niende, sijafa.
Mm. Mm.
Nipo hai. Kwa hiyo kuna vitu kama vile nikiviona mimi kama mama, siwezi kusema mtu anampenda mtoto wangu, kwa sababu kama unampenda mtoto lazima uache mapenzi ya mtoto na baba yaendelee.
Mm. Mm.
Hata mimi ningekuwa na moyo kusema ngoja leo sisi amchukue mtoto wangu na baba yake waende huko waende, kwa siwezi, kwa sababu najua ni mnafiki, hampendi mtoto wangu. Kwa kusikia, nimesikia ndivyo.
Mm. Mwenyewe kabisa kwenye gari.
Ndio, kwa masikio yangu mawili.
Jokes mitano tena. Kwa nini uliposti vile?
Jux si msanii.
Hapana. Siku zote hujamposti, unakuja kumposti baada ya scandal.
Mimi nimeposti scandal ilikuwa bado haipo, hata ile interview ilikuwa haijapostiwa. Nilipoposti mimi baada ya muda ndo nikaona interview imepostiwa.
Lakini baba mtoto wako alishakuhadithia, ndio maana ukaposti vile. Kwa at some point anaona kama umepanic. Na what I see kwenye chat zenu ni watu ambao mna mahusiano.
Mahusiano hayapo.
Sasa kwa nini mna chat vile?
Ametuma yeye sasa anatuma. Si ndio hapa nimemwambia hapa sasa hivi.
Ndio pale ndio umemwambia eti si jana tu.
Sija tu
Jamani, kuwa uyaone.
Hamna, hatupo katika mahusiano hivyo.
Ukutana na Lukamba sasa hivi utamwambia nini?
Tamwambia tu asinisumbue, amlee mtoto wake, tulimpata kwa mapenzi, tena mtoto wa ndani ya ndoa, asinisumbue tu, amlee mtoto wake vizuri. Yaani sitaki, natamani, yani mimi natamani hata nisiwe nampigia simu kumwambia hiki na hiki na hiki, natamani tu imefika mwisho wa mwezi matumizi ya mtoto wangu hayo hapo. Yaani kusiwe na zile kelele hata za kupigana pigana simu.
Mm.
Naona hata ile kupigana pigana simu huku kunaleta mambo mengine.
Mm. Kweli, maana saizi bado ni mume wa mtu, unajua.
Ni mume wa mtu, afu sio vizuri kucheat jamani, ukiwa mume wa mtu.
Huwa na
Ulinde ndoa, heshimu ndoa yake jamani.
Kwa kweli kucheat.
Sio kuzuri. Kusaliti ndoa ni kubaya, Mungu mwenyewe hapendi.
Mambo makubwa haya.
Mazito.
Mazito kweli. Sasa mnakumbushia tu viporo.
Hapana, tuwezi kukumbushia viporo. Yeye ni mume wa mtu.
Kacheat kwa nani? Kacheat kwa nani? Umesema sio vizuri kucheat.
Si ndio hivyo nimesema kwamba nani atimize tu majukumu, yani sisi tunapigana pigana simu.
Guys, for what I see, mapenzi hayajaisha.
Tuseme hapana, kwangu yameisha.
Kwenye zile chat, kwa una muenjoy mwenzio.
Nani baby daddy? Amna, baby daddy simuenjoy. Nilimwambia tu baby daddy inabidi kila mtu amove on na maisha yake. Sasa siwezi. Nikamwambia utaweza.
Kasema hawezi ku move on from you.
Nikamwambia utaweza.
Lovey dovey.